Kuna wakati ambapo mzazi anakaa peke yake usiku, moyo wake mzito, macho yamemtoka, anakuwa anajiuliza. Si kwa sababu anakuwa anajiuliza kuhusu hofu ya njaa, hapana. Anakuwa anajiuliza maswali kwamba je, nitawatoshelezaje watoto wangu? Je, nitawalea watoto wangu malezi mazuri kama mimi niliolelewa? Je, kipato nilichonacho kitatosheleza? Je, muda ninaokuwa nautumia kazini, watoto wangu wanakuwa na uhuru wa kupata malezi? Karibu kwenye Moyo wa Malezi, ambapo leo hatutagusa tu mifuko, bali tutagusa mioyo ya wazazi kama wewe, ambao kila siku unakuwa unajiuliza kuhusu uhuru wa kipato ambacho unapata. Je, kina uwezo wa kuitosheleza familia na wakati ule ule malezi ya watoto yakiwa yanaendelea? Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunashirikiana kukuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya familia yako. Leo tutaenda kugusa kuhusu familia, ambapo tunaangalia mzazi, je, kipato unachokipata kinakuwa kina uhuru? Je, una uhuru na kipato chako wakati ule ule ukiendelea kutunza familia? Kwa mawasiliano unaweza ukapiga simu, ukatuma ujumbe kwa namba 0754579224. Karibu na tuanze. Hoja ya kwanza ni kwamba uhuru wa kifedha ni zaidi ya kipato. Wazazi wengi huamini kwamba kufanya kazi sana ndio mtu anakuwa na uhuru wa kipato, au kuwa na pesa nyingi sana ndio tutasema kwamba huyu ana uhuru wa kipato. Hapana. Uhuru wa kipato ni pale ambapo unaweza kusema hapana kwa kufanya kazi kupitiliza kiasi ili uwe na kipato cha kukutosheleza. Uhuru wa kipato ni pale ambapo una uwezo wa kufanya shughuli zako na ukatenga muda wa kuweza kuhudumia familia yako. Kwa mfano, mama mmoja aliamua akajiwekea malengo kwamba yeye atafanya kazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 8 kamili. Anafunga hesabu zake, anaenda nyumbani kwa ajili ya malezi ya watoto wake. Kwa hiyo tunasema ana uhuru wa kipato, yaani kipato ambacho ni fedha hazijamfanya yeye yule mama kuwa mtumwa. Kwa hiyo pale utakapoweza kujicontrol kuhusu pesa, kujicontrol kuhusu kipato, hapo tunasema una uhuru wa kipato, kwa sababu unapata pesa kwa wakati, unazitumia kwenye familia yako kwa wakati. Hapo unakuwa una uhuru wa kipato. Sio kwamba unapokuwa una pesa nyingi sana ndio una uhuru, hapana. Unaweza ukawa una pesa nyingi sana lakini ukawa mtumwa, ukawa huwezi kuzitumia tena vizuri. Hoja ya pili tunasema uhuru wa kifedha huanza na bajeti. Bila mipango, hata ungekuwa una pesa magunia na magunia, ni kazi bure, kwa sababu hautajua jinsi ya kuzitumia. Mwisho wa siku utajikuta umezitapanya tu. Kwa hiyo tunashauri kwamba ni bora kabisa na ni msingi ukawa na utaratibu wa 50 kwa 30 kwa 20, ambapo ninamaanisha matumizi ya lazima, matumizi binafsi na matumizi ya ziada, yaani 50 kwa 30 kwa 20. Ndugu mzazi, ndugu mlezi, ndugu kijana ambaye unanitazama sasa hivi, ukiweza kuwa na uhuru wa kipato, maana yake ni kwamba wewe hautakuwa mtumwa wala hautakuwa mfungwa wa pesa unazopata, ila wewe ndio utakuwa una control zile pesa ulizozipata na zinakuwa zenye mafanikio ambazo pia zinaweza kukusaidia. Hoja ya tatu nasema kwamba akiba ni ngao ya familia. Familia yenye kuweka akiba inakuwa ina uhuru wa kipato. Kuna ajali, kuna magonjwa, kuna dharura mbalimbali zinaweza kujitokeza. Familia kama inakuwa ina akiba, inakuwa ina uhuru wa kile kipato chao, kwa sababu wanakuwa wamejiwekea utaratibu wa kuweka akiba. Anza kwa kuweka akiba kidogo kidogo. Anza, unaweza ukawa unaweka akiba kila wiki, kila mwezi na kila mwaka. Uhakikishe kwamba wewe unaweka tu akiba kidogo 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 kidogo. Usiweke, yani wakati wa kuweka akiba, usitumie nguvu sana kuweka akiba, hapana. Tumia tu utaratibu wa kawaida, weka akiba kidogo kidogo kulingana na unachopata. Hiyo itakusaidia sana kukufanya uwe na uhuru wa kipato chako. Hoja namba 4 ni kuwa na chanzo zaidi ya kimoja cha mapato.
Kuwa na chanzo kimoja tu cha mapato ni hatari sana ndugu mzazi. Ni hatari, hatari sana. Katika maisha lazima, huwa mara nyingi nasema kwamba mzazi uwe na plan B. Yaani unakuwa na chanzo kingine kinachokuingizia mapato, lakini chanzo hicho kingine kinachokuingizia mapato unakifanya kwa muda wako wa ziada ambapo umeshamaliza kufanya kazi zako. Kwa mfano kama wewe ni mwajiriwa au ni ninapozungumzia waajiriwa maana yake ajira binafsi au serikalini. Unapotoka tu kwenye ajira yako, ukifika nyumbani, wakati unaendelea na malezi ya watoto wako, kuna kitu kingine ambacho unatakiwa uanzishe ambacho utakuwa ukikifanya wakati ukiendelea na malezi. Unaweza ukaanzisha shughuli ndogo ndogo kama ufugaji, unaweza ukaanzisha upishi, ushonaji, kutoa huduma za kipaji chako, kufundisha watu wengine. Kama unajua masuala ya kupika, wafundishe wengine, kushona, fundisha watu na watakulipa pesa. Hapo unakuwa una uhuru wa kipato kwa sababu utapata pesa za mshahara, stili bado utapata pesa kutoka chanzo cha pili ambacho ndiyo hiyo plan B yako. Hoja namba 5 ni fedha na malezi ya kiroho na kimaadili. Inamaanisha fedha, malezi ya kiroho na kimaadili. Mara nyingi uhuru wa kipato kwa wazazi unawapa fursa ya kuweza kuwafundisha watoto wao maadili mema, yaani maadili ya kutumia pesa vizuri, maadili ya kufanya kazi, maadili ya kusaidia watu wengine, jinsi ya kujipenda na kuwapenda watu wengine. Bila kuwa na uhuru wa kipato, pia huwezi kuwafundisha watoto hivi vitu. Watoto hujifunza zaidi kupitia wazazi wao. Kwa hiyo wafundishe watoto jinsi ya kuwa na uhuru wa kipato, jinsi ya kujipenda, jinsi ya kuwapenda watu wengine, jinsi ya kucontrol fedha, fedha isiwatawale, ila wao waitawale pesa. Watajifunza wapi? Watajifunza kutoka kwako wewe, kwa kukuona wewe sio mzazi mwenye malalamiko, sio mzazi mwenye manunguniko, bali ni mzazi unayefundisha. Jitahidi sana mzazi kufundisha, sio kulalamika wala kunungunika. Kama utakuwa unalalamika kuhusu kipato, unanungunika kuhusu fedha, hata watoto unawajengea msingi ambao watakuwa wazazi ambao kila siku watakuwa wakinungunika na wanakuwa hawana uhuru wa kipato. Maana yake fedha inakuwa inawatawala, inawapelekesha. Uhuru wa kifedha hauhitaji utajiri mkubwa, bali unahitaji nia, matumaini, uwajibikaji na kujitoa wewe mwenyewe kama mzazi. Una uwezo wa kuanza leo kutengeneza uhuru wa kifedha ambapo hata baadaye utawafundisha watoto wako. Ninakutia moyo nikiamini unaweza. Nikiamini unaweza kuwa mzazi ambaye utakuwa na uhuru wa kifedha. Yaani fedha haitakutawala. Fedha haitakufanya kuwa mzazi wa manunguniko, mzazi wa kulalamika, mzazi wa kulaumu tu kwamba jamani, ole wangu, sina pesa, sijui itakuwaje, watoto wangu hamtasoma, angalia. Hapana. Ila utakuwa na uhuru wa kifedha ambao utakupa matumaini, ambao utakufanya wewe si mtumwa wa fedha, bali fedha ikutumikie wewe. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Hivyo usiache kushare, usiache kulike, usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Moyo wa Malezi ili uendelee kuwa mmoja wa familia ya Moyo wa Malezi. Karibu sana kwenye Moyo wa Malezi, mahali ambapo tunatoa kwa moyo, tunafundisha kwa moyo, tunajibidisha kwa moyo kuhakikisha kwamba mzazi, mlezi, kijana unayetutazama unakuwa na mtazamo chanya katika maisha yako na unaweza kuwa na uhuru wa kipato. Asante sana, Mungu akubariki. Tukutane kwenye video nyingine inayofuata.